Mimi basi nitakupa nafasi, mtoto wa pili ndio utatoa jina.
Kwa hiyo maanake au majina inabidi tuanze kuyachunguza vizuri. Nitakuuliza kwanza. Ehe, hilo jina umesema mtoto aitwe fulani.
Mm.
Hilo jina lina maana gani? Umelitoa?
Mm. Nakwambia jina babu yangu au baba yangu au mama yangu.
Unajua shangazi, kuna muda mwingine unaweza ukaenda hata kubatiza mtoto, mnafika pale kanisani, mchungaji anawauliza, ili jina mnajua maana yake? Muda mwingine watu wanafika kanisani kwa ajili ya kubatiza mtoto, anaambiwa ili jina unajua maana yake? Sijui maana yake. Mchungaji anatoa jina lake, utakataa utakubali?
Sasa huyo si mtumishi wa Mungu, siwezi kumkatalia.
Kama unashindaje
Na mchungaji kama akitoa jina ambalo kidogo na huko nalihitaji, nitaweka question mark.
kwamba
Analitoa pale pale madhabahuni.
Umenizunguka kwamba mchungaji bwana, atakao tokea lolote jina ni hili hapa.
yaani mama nani?
Huyu baba mbishi sana, jina ni hili hapa. Faa mchezo ni. Tuacheni kina baba tutoe majina ya watoto. Wewe kama mama, baraka zako tu unasema baba asante, nimelipokea jina la mwanangu basi.
Hapana. Huo sasa ni utenganishi.
Na sisi tutakuwa tuna maana ya majina tunavyoyatoa.
Huo ni ukorofi.
Sio ukorofi.
Yaani huo ni ukorofi.
Haya, ilipangwa na nani kwamba baba anatoa jina?
Mmejipangia nyewe, maana nyewe kila kitu mnajipangiaga.
Mbona ongea kwa makasiriko?
Nyie.
Kisa eti ni kichwa cha
Swala ni moja.
Kwamba mshua lazima atoe jina.
familia. Hamna kitu kama hicho.
Hatutaki hivyo.
Dingi.
Hamna cha dingi wala nini hapa.
Swala ni kwa mnawishi na nyinyi mtoa majina, tuwape nafasi, si ndio?
So mtupe nafasi.
Naona unatamani sana kupewa nafasi dada.
Swala ni hivi.
Mm.
Tumepata mtoto wetu.
Mm.
Sio eh?
Eh.
Tukae kwa pamoja. Lakini sio uje na jina lako huko unasema sasa, maana saa nyingine kwenye cheti labda. Huyu mtoto anataka andike nani?
Mm.
Sawa, baba fulani, cheti hiki hapa. Subiri na kutumia jina sasa hivi, ingia WhatsApp.
Nakutumia.
Limeshatumwa.
Eh.
Hapo umemuuliza nani hilo jina mpaka kalituma? Umetumia vigezo gani kumpa mtoto wako jina?
Kwa kumbe kuna vigezo.
Umetumia kigezo gani?
Mm.
Kuna rafiki yako labda mboga.
Mnatakiwa mkae pamoja bana, mjadili jina.
Tuna mashaka na nyinyi majina yenu mnaotupa haraka haraka.
Ah, kwamba tu baba fulani tunaomba jina, dakika 5 jina limekuja.
Dakika 5 jina limekuja.
Kumbe katajwa mtu huko.
Kumbe kashatajwa mtu.
Alafu nampigia simu, nimekuzaa mimi wewe. Nimekutafutia jina wako. Mm.
Yaani unasikia? Yaani unajua jinsi gani ninavyokupenda mpaka mtoto wangu nimempa jina lako.
Mm. Mm. Muita jina lako.
Jina lako. Au kuna kale kamchepuko chake wa zamani.
Na ni kwa nini mnakimbia kwenye swala la mchepuko? Kwani shida ni nini?
Wewe mwenyewe hapo umesema nimekuzaa wewe.
Eh?
Mnajua hivyo usitake kuzunguka sana.
Eh? Kama nimekuzaa wewe bwana.
Pointi yako nimeishikilia vizuri kwamba
Mm. Kuonyesha kama ninapokukubali wewe, mimi nimekuzaa.
nimekuzaa. Msitupige na vitu vizito jamani.
Tutalifanyia kazi.
Tuhurumieni.
Makamanda tutakaa tutalifanyia kazi.
Tukae yote.
Mm.
Na sisi majina mkituletea, tunaanza kuanza kuyapitia kwanza.
Mm. Mnayapembua.
Tunapembua, huyu alishanisumbua sana.
Mm. Mm.
Huyu na cancel, huyu hapana.
Huyo hapana.
Ile lingine nitakuuliza ile jina kwanza, nataka kufahamu ile jina limetokaje tokaje.
Mm. Mm.
Lina maana gani ile jina? Ukishaniambia na nikajiridhisha, maana kuna majina mengine anaweza kaletwa tayari alishakusumbua sana.
Mm. Imekusumbua kwenye nini? Kwenye nini?
Yaani hapo katikati kwenye mahusiano yameshakusumbua sana.
Ah, kwa hiyo unalikwepa hilo jina. Ah, okay.
Unalikwepa unasema.
Shangazi, kuna watu wengine wanakaa.